Mheshimiwa, mimi nitazungumzia kero la jumla. Kero letu Mheshimiwa, sisi inaponyesha mvua inakuwa hatulali kwa wasiwasi. Nyumba zetu sasa hivi Mheshimiwa zinaelea, wakati wowote zinaweza zikavunjika kutokana na maji hayana pa kwenda. Baada ya kujengewa njia ya kupita watu, lakini tulikosa kujengewa njia ya kupita maji. Kwa hiyo unakuta maji sasa hivi hayana pa kwenda, yanatafuta yenyewe pa kwenda, na hapapo, kwa hiyo yanakuja majumbani.
Kumbuka Mama Raia siku ya ugomvi wa kiwanja hichi hapa alisema maneno mawili tu, ikiwa kiwanja ni chako jenga, tunataka sisi utuachie njia kwenda huku na kwenda huku. Nafikiri huyu akajitia pambani. Hii sentence naona ilikuwa ni nyepesi kufahamu aliye na akili yake. Sasa baada ya kushajenga katuwekea na mawe, tutapita wapi? Basi haipiti wapi ya gari, basi haipiti. Salama.
Tumepata neema ya hospitali katika shehia, na neema hii tuna kitu barabara kuelekea Makundeni, barabara ile pale kuna kitu kinaitwa T. Barabara inayokwenda Makundeni ikiungana na Yawete na Konde, pale pana T pale. Sasa nataka niseme kwamba au ni iombe serikali kwamba ile sehemu ile pale waje mawasiliano waifanye marekebisho, vinginevyo pale ajali zitahamia ile sehemu, vinginevyo ajali zitahamia, kwamba ni kujafanyiwa angalau tuta mbele na nyuma, ili atakayefika pale dereva ahakikishe kwamba mbele yangu kuna kitu kinanambia kwamba nipunguze spidi ya chombo changu.
Poka kesho kutwa mwembe unaondoshwa, jengwa nyumba. Kwa hiyo njia ya kuingilia huku ndani itakuwa hakuna kabisa. Hivi sasa haingii gari yoyote ya mzigo au gari ndogo. Kwetu sisi ni mtihani mkubwa umetufika. Ikitokezea kwa ajali ya moto na kuhakikishia gari hiyo izima moto inakaa barabarani kule, hapa haifiki. Ilikuja kuingia moto mwaka jana, gari ikafika mpaka kwenye madrasa hiyo hapo, lakini leo haifiki tena, inaishia barabarani.
Kinyasini, eneo la njia Makundeni na maeneo mengine kumejitokeza vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 14 labda hadi 18. Vijana hao hawasomi skuli wala madrasa. Kazi yao ni kujikusanya usiku, na ukipita uongozi wowote kama ni ulinzi wa usiku wa kijamii ni kuwapiga vizomeo na pengine kutayarisha vitu vya hatarishi kama panga, ili kujionyesha kwamba wao wameshatimia na wako tayari kupambana. Tunakuomba mheshimiwa kwa hilo, wale ni watoto wetu na wanatuathiri sana, kwamba wao sasa hivi wana umri mdogo sana na wanaweza kutekeleza maswali kama hayo, lakini wakiwa wakubwa kidogo basi watazidisha tatizo la Kinyasini, ulevi, wizi na mengineyo, na yote hayo yapo, lakini na wao pia wataelekea huko huko baada ya muda mfupi tu.
Kero langu kwanza liko kwenye elimu. Mabanda ya sekondari yanavuja, watoto wetu ikinyesha mvua wanasimama hawapati kusoma. Twaomba mheshimiwa, jambo hili lifanywe kazi. Jambo la pili ni kwenye suala la afya. Mheshimiwa, kuna majumba mingi ambayo karo hazikufunikwa. Karo zile zinatusababishia kupata maradhi ya mlipuko. Twakuomba mheshimiwa. Jambo jingine ni kwenye suala la afya. Mheshimiwa, twakuomba madaktari Kinyasini tuongezewe, twaona ni kidogo ndani ya hospitali, kwa ushahidi tosha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Moto nyingi ambazo tukizipata, madokta ilikuwa wana shida yoyote, ilikuwa hatuna jinsi tunatekelezea, lakini leo hii tushajengewa hospitali, Na ishafunguliwa na tayari huduma endelea, lakini kinachoendelea apenyezwa mtu mmoja mmoja. Sisi wa pale pale chini ya hospitali hatulizwi kitu, hatujui wapi tufikie.
Mipango miji hii ambayo tunazungumza ndio kero kubwa. Mipango miji, napata kusema kwamba bado watu wa baraza la mji hawajajiandaa katika vijijini kufanya mipango miji kikamilifu, na hii inalengia lawama, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu anakuja kutaka kulipia kiwanja cha kujenga nyumba hapewi kibali mpaka aje akaguliwe, ndio apewe kibali cha kujengea nyumba. Sasa itakuwaje kwamba mtu apewe kibali cha kujengea nyumba bila kuambiwa kwamba aache nafasi baina ya nyumba na nyumba, tena kwa sheria maalum ikapangwa sheria, ili akipinga sheria hiyo, basi hatua kali ichukuliwe dhidi yake.
Pili, Mheshimiwa, na sisi tuna bahati, tuna neema ya karafuu, mikarafuu mingi kule kwetu taifa. Sasa na kama tunavyojua, ikitokea neema wengi wakitafuta wanyonge kutafuta riziki ya kula. Ndugu zetu wengi siku hizi huwa waja wakitafuta neema ile, lakini sasa utaratibu ule wa kuwafanyia wao kutafuta neema ile ufikia pahala ndwa.
Mimi niendelee kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, lakini Pemba kwa ujumla, Zanzibar na Tanzania yake. Na huu si uwezo wetu bali ni uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru na kusema alhamdulillah ala kulli hali. La pili, nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini kwamba huyu ndio kiongozi wetu, hatuna budi tunapokutana tumkumbuke, lakini pia kumshukuru kwa dhati kabisa. Nachukua nafasi hii kumshukuru kwa aina pekee Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri ambayo anaendelea nayo ndani ya Zanzibar, lakini hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, nataka niwape salamu za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana wana Kinyasini, lakini anatupa salamu zake muhimu. Salamu ya kwanza ni kutaka kuendelea na kudumisha amani, umoja na mshikamano ambao tunaendelea nao. Ndugu zangu, amani ndiyo chaguo la Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini amani, ndugu zangu, ndiyo ambayo tunatakiwa tuimarishe ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Amani haina mbadala wake. Amani itabakia kuwa amani, ndugu zangu. Kwa hiyo katika salamu hizo tunaona mataifa mbalimbali, tukipata hizo taarifa zetu, lakini tunapata habari za kitaifa, tunapata habari za kimataifa. Tunaona jinsi wenzetu kule nje wanavyohangaika, hawajui wanakokwenda, hawajui wanachokila. Yale mataifa ambayo yalikuwa yanaleta misaada au yanaleta bidhaa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, sasa hivi ndugu zangu, nafikiria mnajua kwamba kuna vita vikubwa sana ambavyo vinaendelea. Wale watu baada ya kutoa misaada wao, sasa hivi wanagaiwa mkate mmoja wa boflo kwa watu 10 na watoto wao. Ni hali ngumu sana ndugu zangu. Kwa hiyo yote haya tunafahamishwa jinsi ya kuilinda na kuitunza amani. Amani yetu tuendelee nayo ndugu zangu. Baada ya salamu hizo, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikushukuru kwa dhati kabisa, pamoja na timu yako ya wilaya ambayo umekuja nayo, lakini nishukuru timu yangu ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuendelea na ratiba hii. Kwa heshima kubwa nikushukuru sana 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 Mheshimiwa Sheha, lakini nikushukuru sana Inspekta wa Jeshi la Polisi ambaye unasimamia katika shehia hii. Mimi mwenyewe binafsi nimefarajika sana kukuta hapa. Naamini kwamba utafanya kazi nzuri. Na kwa leo niseme kwamba wewe utakuwa ni balozi nzuri kwa wale watu ambao tunaendelea kwenda katika maeneo yao. Lazima na wao tuwakute katika maeneo yao, mapolisi shehia. Kwa heshima kubwa sana niwashukuru sana wananchi. Niwashukuru sana na niseme kwamba labda mna bahati. Na nafikiria Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewaambia hapa.
Juzi tulikuwa Mgogoni, lakini kule kulikuwa kidogo kuna madhila ambayo kidogo wenzetu walipata mtihani, walifiwa, lakini walichelewa kuja kama nyinyi mlivyochelewa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati ni ukuta, wakati hausubiri ndugu zangu. Tukichelewa wenzetu wataendelea, sisi tutabakia. Wana Kinyasini, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Hizo ndio salamu zangu kwanza. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati. Nawashukuru sana. Pamoja na kubadilisha maeneo, lakini kawia ufike. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nianze na ndugu yangu Saleh Salim Ali ambaye yeye alieleza juu ya suala zima la kuguswa na mvua hizi ambazo zinanyesha. Mvua hizi amesema kwamba zimeleta madhara kwa upande wao katika maeneo yao ya barabara, na maji yale hayakujengewa misingi, na matokeo yake maji yale yanaishia kwenye majumba, na wao wamepata taharuki kwamba wanaweza zikabomoka nyumba zao. Nataka niwaambie kwenye hili suala hili nitamwita afisa mdhamini Wizara ya Mawasiliano na Miundombinu, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutafanya ziara katika eneo hili kwa lengo la kuleta faraja, kwa sababu mvua hizi zikipita ina maana kutakuja mvua nyingine, tunaweza tukaja tukapata madhara ambayo hatujayategemea. Kwenye hili niwaambie kwamba tutachukua hatua. Lakini pia ndugu yangu Rashid Omar Hamadi yeye amezungumzia juu ya suala zima la ujenzi holela. Ujenzi huu ambao mnasema kwamba sasa hivi hapa pana barabara, na mimi nasema kama pana barabara ibaki kuwa barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kama pana barabara ibaki kuwa barabara. Tumeelewana vizuri? Kama kuna barabara ibaki kuwa barabara. Ndugu zangu, athari hizi za kimazingira zinaweza zikawaletea mbule, mkaweza kuharibikiwa na maisha yenu. Ndugu zangu, tusitegemee kwamba leo akijenga pale, akisha kujenga njia haipo. Si tatizo kuwa hapana njia, lakini athari ikija ikitokea, kunaweza kukaingia mafuriko, kunaweza kukaingia moto, kunaweza kukatokea ajali mbalimbali za dharura, inaweza ikaleta mashaka makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili na kuagiza rasmi hapa, na kamanda wa polisi upo, hili suala lifuatilieni. Kama hapana eneo lake ambaye yeye mwenyewe anataka ajenge, basi aache njia kama utaratibu, alafu yeye asogee kwa upande mwingine ili njia iweze kubakia kama ilivyo. Lakini kama ana eneo lake, basi tujaribu kukaa naye kistaarabu ili na yeye aone umuhimu wa hili, tuweze kuishi kwa usalama na amani. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, kuishi kwa usalama na amani ni bora zaidi. Na mimi naitwa Salama, sitaki shari. Lakini mtu wa tatu alikuwa ni Shahame Abdallah Hamadi. Ameeleza kwamba wamepata neema kubwa sana, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini wao wanaiomba serikali wailete mawasiliano, Wizara ya Mawasiliano na Miundombinu. Mimi nataka niwaambie kwamba kazi nzuri ambayo imefanyika pale, nyinyi wenyewe mkielezwa mtapiga makofi. Pale kwa sasa hivi tulishapima na mchoro tayari ulishachorwa. Sasa hivi wameshapeleka maombi BOQ, kila kitu tayari, makisio ya pale tayari, wanasubiri fedha kutoka Wizara ya Fedha, na zikiingizwa tu watakuja kujenga pale. Kwa hiyo ile barabara ile sasa hivi ilishafanyiwa utaratibu wote, ni hatua za mwisho, wanasubiri fedha ili pale barabara ije ijengwe. Na ile barabara ina umuhimu ndugu zangu. Sisi wenyewe tumeona kwamba ni kipaumbele, kwa sababu pale bila ya kujengwa ikatengenezwa itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunaisimamia kwa nguvu zetu zote, na niwaambie kwamba tuko pamoja katika hili.
Lakini mtu wa nne alikuwa ni Faki Hamis Juma, alizungumza suala la barabara kwamba vile yeye anaeleza kwamba anaeleza suala ile ambalo tumelizungumza. Mimi nilishalitolea maelezo, lakini kwa vile kachangia na mimi niseme tu kwamba nakushukuru, hatua tutachukua. Lakini watano alikuwa ni ndugu yangu Fatma Sariboko Juma, ambaye jibu lake hili lilishatolewa ufafanuzi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hawa vijana mnaowaachia hawa, athari yake ni kubwa sana ndugu zangu, akina baba na akina mama. Hawa watoto wana mitindo ambayo si ya kimaadili. Na nimemaliza katika ziara yangu wilaya ya Micheweni, tumekuta idadi kubwa ya watoto wa kiume wanalawitiana, watoto wa kiume kwa watoto wa kiume. Sasa we mtoto wako humuoni, unasema ana mapanga huko, humuoni unasema kwamba ni mwizi, humuoni anafanya mambo mengine. Usitulie. Na wazazi mtoe mashirikiano, watoto walelewe. Na mimi nataka niwaambie kwamba sheria ya mtoto ziko adhabu za kitoto. Tumesikia hapa afande, ziko adhabu za kitoto, tuchukue hatua. Tusiseme kwamba mzazi sasa ndio anakuja kutolea fidia mtoto wake. Yule mtoto atakuwa hana athari yoyote wala haumii pahali popote. Lazima tuchukue hatua. Na mzazi kama tukija tukimkuta mtoto wako anahamba hamba, yuko nje, wewe umelala ndani, ndio unamwambia kama ukija ufunguo uko hapo, na wewe tutakuchukulia hatua. Lakini wa sita ni ndugu yetu Mosi Juma Hamadi ambaye amezungumza juu ya suala la elimu. Amezungumza suala la elimu juu ya kuvuja kwa mabanda ya sekondari. Yasini, nasikiliza kero za wananchi.
Naam, ehe.
Lakini katika eneo moja ambalo limeguswa ni Wizara ya Elimu, katika skuli ya sekondari Kinyasini inavuja wanasema.
Ndio. Ndio.
Sasa nilitaka kujua kuna hatua gani za dharura ambazo zimekusudiwa au kuna mpango gani wa serikali ambao utaweza kukabiliana na suala hili.
Mheshimiwa, tumepanga karibuni madarasa 40 kuyafanyia ukarabati. Kwa hivyo na hiyo Kinyasini tutajitahidi iwemo ndani ya bajeti hii tunayokwenda nayo.
Bajeti ya mwaka huu.
Hii ya mwaka tunakwenda nayo hii.
Asante na kushukuru sana. Wananchi mmesikia? Mmemsikia afisa mdhamini? Mmemsikia eh? Haya. Haya, nakushukuru sana.
Asante mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Asante dada. Asante.
Lakini nyingine amezungumzia juu ya suala la majumba ambayo yana karo na hayakufunikwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili ni la kwako kwa sababu wewe ndio unayemiliki baraza la mji. Nikuombe afisa anayeshughulikia masuala ya afya, na naona kwamba anatoka huku Kinyasini, au sio? Hayupo? Aitwe bwana afya na timu yake wapite katika shehia ya Kinyasini, wajulikane wale ambao kwanza hawakuchimba karo, lakini na hao ambao hawafanyi hiyo kazi ambayo amesema ndugu yetu Mosi, hatua za kisheria za dharura. Kwanza watozwe fine. Watozwe fine wote ambao hawakutekeleza kwa vitendo hili agizo ambalo wametakiwa. Huwezi kujenga nyumba kwa wewe huna makaro. Lazima muweke karo ndugu zangu. Na karo mnafukia maji machafu, sio maji machafu yanapita kwa wenzenu. Yanaweza yakaleta madhara kwa sababu mbu wote wanazaliwa kwenye maji machafu. Tumeelewana vizuri? Lakini kama hilo halitoshi, kama makaro hamuyafuniki, mbu mnaweza mkapata madhara ya ugonjwa wa malaria. Tumeelewana vizuri? Mwisho wa siku mnaweza mkapata maradhi ya kuharisha na kutapika, kwa sababu nzi wanaweza wakatua, chakula hatufuniki, tunakula chakula baridi, hatuli chakula moto, tayari nzi anatua pale, mnapata maradhi ya kuharisha na kutapika ambayo yanajulikana kwa jina la kipindupindu. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa ndugu zangu. Hatutowaachia, hatutomuonea mtu, lakini hatutomwachia mtu ambaye hakuwajibika kwa nafasi yake. Kama yeye ana nyumba, anamiliki nyumba, akawa amefanya vitu kama hivyo, lazima tuchukue hatua. Na kama wazee mupo hapa, mukirudi mwende mkafanye ustaarabu. Hili ni wajibu wenu, si suala la serikali.
Maanake kuna watu wanasubiri serikali, mtoto wake anamuona kavaa nguo iliyokuwa haistahiki, serikali haichukui hatua, wewe hukumuona kwenye nyumba. Sasa mimi nilichokuwa nawaambia, kama mna nyumba zenu hamkuchimba karo, huo ni wajibu wenu, na aliyekuwa hajafanya hivyo, mheshimiwa, ni kuombe kazi hiyo ianze kesho, tuletewe taarifa pale mkoa na hatua tutachukua. Lakini limezungumzwa suala la madaktari katika hospitali ya Kinyasini. Madaktari, mimi nataka niwaambie kwamba tumejitahidi sana kuleta madaktari pale, na wapo madaktari bingwa pale. Pana madaktari bingwa ndugu zangu, na vifaa vilivyopo pale mimi ndio nimekwenda kuvikuta hospitali ya India Miot ile pale. Kwa hiyo vifaa vyote vimo, lakini mnahitaji kutunza hospitali ile. Jana tumekwenda hospitalini pale, tuna mgonjwa wetu na sisi pale, tuna mfanyakazi wetu ni mgonjwa na yeye yuko pale kalazwa. Matokeo yake tumekwenda vyooni, chupa zimetiwa kwenye maflashi ya vyoo. Maana yake nini? Kutuharibu ili gharama iweko pale pale. Ndugu zangu, ustaarabu ni jambo la muhimu. Ustaarabu ni jambo la muhimu. Tukiharibu pale, ndugu zangu, tusitegemee kwa miezi 6 kwamba sisi tutakuja kujengewa hospitali nyingine. Watu watakwenda kujengewa hospitali nyingine maeneo mengine, kwa sababu tunahitaji sasa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo itajengwa pale ambapo wenzetu tumewahamisha wakaja Kinyasini, pale sasa ndio tutajenga hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ni vyema tukatunza mazingira, tukaweka ustaarabu. Akina mama sasa hivi watu wanaanika nguo mpaka zile nguo zetu za siri pale, mtu anatupa tupa tu, ikiingia kwenye choo mule tayari tushaathiri. Tumeelewana vizuri? Na akina baba hali kadhalika. Tujitahidini sana kuweka usafi, tujitahidini sana kutunza cha kwetu, tusahau cha wenzetu. Ndugu zangu, mlikuwa mnahangaika, mlikuwa mnahangaika sana. Mungu kawapenda, kawaletea hospitali kubwa sana iliyo na vifaa vya kila aina. Madaktari wapo pale na madaktari wengine wataongezwa ili kuona kwamba kazi nzuri inafanyika pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, tushirikiane naye, tuone kwamba anatupenda wananchi wanyonge kufanya jambo kama lile. Ndugu zangu, awamu zilizopita zilitaka kufanya mambo kama yale, lakini ndani ya miaka 3 ya Dr. Hussein amefanya kazi kubwa sana. Hospitali kama ile iko Micheweni, hospitali ile tunayo hapa, na kila wilaya iko moja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuna hospitali 11 za wilaya, lakini tuna hospitali moja ya mkoa, na hapa tutakuwa nayo, lakini na Abdalla Mzee tunaikumbuka kama ipo pale. Hebu pigoni makofi kwa Dr. Hussein. Dr. Hussein oye! Dr. Hussein safi! Asanteni sana. Lakini limetajwa suala la ndugu yangu Mafunda Said Rashid, na nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umelijibu. Msije mkaona watu wanaingia pale. Hata mimi napata message lakini sifahamu nini kitu gani kinachoendelea. Mimi mkuu wa mkoa sijui chochote pale. Kwa hiyo yule ambaye anaajiri ni yeye mwenyewe. Mkiweza nendeni kamuombeni, na nyie kama pana riziki yenu, Mungu basi awabariki na nyinyi mpate hizo ajira. Alafu kuna ndugu yetu Rashid Yusuf Rashid amezungumza juu ya suala zima la tatizo la mipango miji, na ameeleza kuhusu suala zima la kwamba baraza la mji Wete hawafuati sheria ya mipango miji. Nataka niseme kwenye hili, na nyinyi wenyewe muwe mabalozi wazuri. Mjenga na mjengewa, na mti hawendi ila kwa nyenzo. Ndugu zangu, leo watu wanajenga usiku, asubuhi baraza la mji likija washajenga. Anajua hapa pana athari, yeye bado anaendelea na kujenga. Hata hilo mnasubiri mseme hakuna mipango miji? Hili mnasubiri mje mwambie kwamba hapana mipango miji pale? Hamuoni? Macho hamna ndugu zangu? Sasa msisubiri kwamba kila jambo mje mfanyiwe na viongozi wengine. Hata na nyinyi jamii mnao wajibu wa kuelekezana kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tumeharibikiwa ndugu zangu kwa sababu watu wanailani serikali, wanaona wanamlani Salama, wanamlani Dr. Hamadi. Watu wanajenga usiku ili asubuhi wakionekana kwamba tayari nyumba ishafika kozi ya 4, kozi ya 5. Hivi sivyo, mlani mtu ni Mungu. Wewe binadamu na wewe utapata shida tu.
Na mimi nataka niwaambie, mafuriko yanatokea, athari hizi za kimazingira, kwa sababu kuna tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Na yanapojitokeza, kwa mfano kama sasa tunaingia mwezi wa ngapi? Wa pili kwenye mvua hii. Hii sio vuli. Hii ni mvua maalum ambayo inajitokeza kila baada ya miaka 5. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna watu sasa hivi wanaharibikiwa kwa mvua hii, lakini wako watu ambao wanaharibu kwa mvua hii. Tumeelewana vizuri? Sasa tujitahidini. Sisi tutachukua kama ni wajibu wetu, lakini na nyinyi chukueni kama ni wajibu wenu na majukumu yenu, muhakikishe kwamba msijenge sehemu ambayo hairuhusiki kujengwa, na wala msisubiri kwamba nyie mje mshike mshike. Haya mambo mengine jamani, tuweni wastaarabu. Tuweni wastaarabu sana. Tujenge kwa mujibu wa taratibu, tujenge kwa mujibu wa sheria, na usijenge kama hujaenda kuchukua kibali baraza la mji. Usijenge. Wewe ukisema unajenga, ukija ukibomolewa, usije ukasema kwamba umeonewa. Tumeelewana vizuri? Sheria ni msumeno na itachukua wajibu wake. Kwa hiyo hili limefahamika, lakini niseme tu kwamba natoa wito na wananchi, na nyie mubadilike. Athari hizi zikija, mnaohangaika ni nyinyi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunatakiwa tubadilike. Tumeelewana vizuri? Haya. Lakini pia akaeleza suala la maadili. Amesema kwamba kuna walevi, kuna wizi, jamii pia inaogopa, hawako tayari kutoa mashirikiano. Afande Inspector, hili ni jukumu lako la msingi. Tumeelewana vizuri? Nataka uchukue hatua mara moja. Na wananchi, kazi ile ile niliyokuwa naifanya mimi, nilikuwa nikija hapa na katibu mkuu Bi Mgeni, sasa hivi uko Mheshimiwa Hamadi, toweni taarifa tuchukue hatua. Ukicha mwana kulia utalia wewe mzazi. Ukicha mwana kulia utalia wewe mzazi. Dunia ndugu zangu imeharibika. Wanaotuharibia watoto wetu miongoni mwao ni nyie wanaume. Wanaofanya haya wako hapa hapa Kinyasini na wapo hapa. Ndugu zangu, madhara ni makubwa ya udhalilishaji, hasa suala la ulawiti. Huwezi kuwa na mtoto wako wa kiume akafanywa kama mwanamke. Msikubali akina mama. Nyinyi mmebeba mimba miezi 9, mmepiga kumbi, mnajua uchungu wa mzazi. Mnajua uchungu wa kuzaa akina mama. Watoto wanaharibiwa, toeni taarifa. Leo nasema manake sijui Abu atanitizama vipi, akutizame vipi? Kwa macho yale yale mawili. Ingekuwa yeye mwanawe ingekubali. Sasa kama yeye hakubali, wewe kwa nini ukubali? Halafu mtu anasema jirani yake. Kwani yeye hakujua kama jirani yake? Alipomharibia hakujua kama yeye jirani yake? Lakini kuna mtindo sasa hivi mtu anaona kwamba yeye ana mtoto wa kike. Tumeamua kuwashughulikia watoto wote wawili. Kwa hiyo mtoto wako akitoka kenda masafa kumfuata mtoto wa kiume, lazima na yeye atashughulikiwa. Hili jambo linatupa tuwe na malezi ya pamoja. Hili jambo linatupa tuwe na malezi ya pamoja. Na yote yanakuja akina baba, kwa sababu sasa hivi kila siku mnaoa mnaacha. Anaoa miezi 3, Alhamisi, Ijumaa anaacha, anakwenda kutafuta mke mwingine. Haya mambo hayana nafasi. Kwa sasa tumeamua kuwashughulikia akina baba wanaotelekeza watoto wao, kwa sababu wao wanaacha mama na watoto. Mbona wanaume hampigi kofi hapo? Hapo vipi? Hapo vipi? Yanaingia eh? Tusubiri. Kwa sababu haiwezekani wewe umemuoa mama, hakuja na mtoto, leo unamuacha mama na watoto. Watoto wako washughulike nani? Mnakuwa ving'ang'anizi wakitaka kuoa, wakitaka kuolewa, kwa sababu pana mahari. Baada ya hapo unakimbia wala huna habari tena. Haya mambo hayana nafasi. Lakini na akina mama sasa hivi tuna mtindo mbaya sana. Siwezi kuwaacha kwa sababu ni wanawake wenzangu, lazima niwaambie. Sasa hivi mpaka maharusi wakialikwa akina mama harusini, hamuendi, mnawapeleka watoto wake. Mnatarajia nini?
Mnatarajia nini? Mnatarajia kitu gani? Mnatarajia kuwapotoa eh? Sasa na akina mama, sisi tutachukua hatua, wala hatutoacha. Kule kuna jela ya wanawake, kuna selo ya wanawake. Tutawaweka ndani, tutawaweka ndani na tutawashughulikia. Mbona hampigi makofi hapo akina mama? Lakini jengine amesema kakaangu Ali Ameri Juma ambaye anaishi Taifu, amezungumza juu ya suala ya neema ya karafuu Mwenyezi Mungu aliyotujalia, lakini anatetea kwamba kuna wananchi wanyonge maskini, au sio? Wengine watasema yatima, au sio? Watasema yatima maskini, Lakini kuna nani aliyeambiwa akaibe karafuu za watu? Kuna mnyonge gani aliyeambiwa akaibe karafuu za watu? Na baya zaidi nataka niwaambie kwamba tunakosa ufahamu na uelewa. Hizi karafuu zilianza mwaka huu, awamu hii. Karafuu zilikuwa zipo zamani. Yule mwimbaji anasema kwamba tokea enzi na enzi, tokea tangu na tangu. Hizo karafuu zilikuwa zipo na watu walikuwa wanatangaziwa, leo tunafungua shamba fulani pale kwenye jamii pale, zile jamii ile pale, wanakwenda kuokota kiokoto kile wanachookota ndio kinachookotwa sasa hivi. Sasa hivi si waokotaji wale, ni waokosi, ni mahasadi. Kweli nawaambia, mimi nikiwa na ndugu yangu huyu hapa katibu mkuu shahidi Mheshimiwa Hamadi alikuwa hayupo, tumeranda kwenye mikarafuu, tunawakuta akina mama na mikate ya mayai, keki. Kweli kuokota huko?
Surprise, surprise.
Huko ni kuokota huko? Baba lazima akirudi aseme leo hajapata karafuu. Atapata mikarafuu yote, atapata wapi?
Hapati.
Akirudi ana pishi tano, pishi tano ananyang'anywa, hana kitu. Kibarua hana kitu, lakini na mwenye mali hana kitu. Sasa atakayekuwa maskini ni nani? Si yule mwenye mikarafuu? Au ni huyu mnaosema maskini anayekwenda kuokota?
Yule kishapata.
Tulishawakuta watoto wadogo wanakanga, tukawauliza za nini, wanasema wanatandika. Sasa mkitandika maana yake ni kufanya nini?
Kulala huko.
Kinachoendelea, madhila ni makubwa, hasa eneo hili la Kinyasini, Taifu na kuendelea mbele. Kamanda, mimi nataka nikwambie, jitahidi sana, na unapofanya kazi ni ibada, Mungu atakupa rehema. Usiogope chochote. Wana tabia wananchi, ukifanya jema, ukiwa unafanya kazi wanakutisha. Usiogope, fanya kazi zako. Maana yake utakuja tu chura ya tumbo, na tutiwe sote. Na tutiwe sote. Tutakaye mkuta anakwenda kinyume na taratibu, tutachukua hatua. Hapana cha nani wala nani. Tutachukua hatua, nawaambia ndugu zangu. Na atakaye kwenda pale, kuna watu ukishakuwashughulikia wanajitia kwenye masuala ya kisiasa. Mimi ninachosema nataka niwaambie, hapa mmekumbana na kisiki cha mpingo, siwachi. Mmechelewa wenyewe. Haya ni ya kwenu hayo. Tumeelewana ndugu zangu? Kakaangu Ali, sema ukweli, usiseme wale ni maskini wale ni nani. Hivi kweli kuna yatima anayetaka adhalilishwe? Hamjasoma nyie ile Qur'ani iliyosema kwamba wanatakiwa wale watunzwe? Sasa wao wadhalilishaji wanawadhalilisha kufanya nini? Mikarafuu inakatwa shinani, mikarafuu michanga inakatwa, mataa yote watu wananunua matochi makubwa, utafikiria kama wachawi. Wanaacha yao. Nendeni mkatizame huko. Kuna watu juzi wamekuja wanataka kukodisha shamba zao, hamuna kitu kwenye mikarafuu. Si ya kucheka hayo vijana, hayo ni ya kukaa mkajifikiria. Mimi nawaambia kweli, tumepoteza muelekeo na lazima turudishe maadili. Na tunawaambia yoyote tutakayemkamata, hakuna cha nani wala nani, tutamshughulikia. Lakini limetajwa suala La matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Kamanda, mimi nataka nikwambie, nataka matokeo ya ziara yangu hii. Nataka nipate matokeo ya ziara yangu hii. Na utaratibu, unaandika ripoti yako kwa ufupi tu. Unasema umefanya nini, umefanya nini, unampelekea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ataileta, mimi nitacompile ripoti yangu. Na ripoti yangu mimi inakwenda kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja kuona nini kilichofanyika katika kusikiliza kero za wananchi ndani ya shehia. Nimemaliza kuyajibu masuala yenu. Sasa na mimi nina jambo langu la umuhimu moja. Nataka niwaambie ndugu zangu, katika kipindi hichi kumeibuka suala zima la magendo ya karafuu. Kuna watu wanachukua karafuu hizi, wananunua kwa pishi, wananunua kwa kibaba, wananunua kwa kikombe. Ni shirika la ZSTC pekee ndio lililopewa mamlaka ya kununua karafuu, si mtu wala kikundi cha watu. Ambaye anafanya hivyo ni kosa la jinai na anatakiwa kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana vizuri? Tumewakuta watoto hapo sasa hivi wanakwenda kwa mtu, wanakwenda kupeleka karafuu, ananunua karafuu, yeye ni ZSTC. Na nawaambia kwa sababu hapa Kinyasini na Taifu wapo watu ambao wananunua karafuu. Sheha, lete taarifa. Hicho ndio kibarua chako cha kwanza. Lete taarifa, wasilisha kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya mara moja. Hili suala likome, kwa sababu hawa ndio wanaosababisha wizi. Hawa ndio wanaosababisha wizi. Hawa ndio wanaosababisha kupelekwe magendo. Tumeelewana vizuri jamani? Tumeelewana vizuri? Hakuna kununua karafuu. Karafuu inatakiwa ikachumwe, ianikwe, ipelekwe kwenye shirika la ZSTC. Sasa kama wewe leo una kikombe chako, una pishi yako, ulichokifanya kiushafanya. Mwisho jana, sio leo, mwisho jana. Leo tukikugundua, kamanda, chukua hatua. Lakini jingine ambalo nataka niliseme kwamba ndugu zangu, kumekuwa na utaratibu wa kuporwa uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unaporwa ndugu zangu na kupelekwa nchini Mombasa. Na wanaokuja kuchukua karafuu sisi ndio tunaowakabidhi magunia. Kwa sasa ndani ya nyumba utabakia na magunia mawili tu. Likitimia la tatu, peleka ZSTC. Tukikuta ndani ya nyumba kuna magunia zaidi ya matatu, hayo tutayachukua na wewe mwenyewe tutakupeleka ZSTC, utapima karafuu zako. Ukisha kupima usiku ambayo unataka kuuza, utauza kule. Lakini hatuwezi kuweka pale kwa sababu karafuu zinachukuliwa, zinapakiwa ndani ya magari kwenye manoha, zinasafirishwa, zinapelekwa nchini Mombasa. Ndugu zangu, huu ni uhujumu wa uchumi. Wanaofanya hivyo hawapendelei mema Zanzibar yetu, lakini pia hawapendelei mema nyinyi wananchi. Wanaopeleka karafuu Mombasa, magendo ya karafuu, hawapendelei mema wananchi, kwa sababu karafuu zile zikiuzwa shirika la ZSTC ndio zitapelekwa nchi za nje, tutapata fedha za kigeni, tutajenga barabara, tutajenga mashule, tutajenga hospitali, tutajenga miundombinu ya umeme na mambo mengine kadhaa. Sasa hivi wananchi mnakuwa mnalalamika mambo madogo madogo, yale nyinyi hamwezi kuyafanya, inayofanya ni serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jamani, tutoe mashirikiano na wanaofanya hivi tunawajua. Kuna watu sasa hivi wanatuzungushia kesi kwa sababu tumeanza kupita na kuelimisha watu juu ya athari mbaya ya magendo ya karafuu. Wanasema watatushughulikia, na mimi nawatamkia tutawashughulikia na wao watakaofanya hivyo. Tunasema bayana, hatutomuonea mtu, lakini hatutomwachia mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria. Wako watu wanaona wanamlani Dr. Hussein, wako watu wanaona wanamlani Salama, wako watu wanaona wanamlani Dr. Hamadi. Mnajilani baadhi ya wetu nyinyi wenyewe, kwa sababu sasa hivi mnasema mtaro, mnazungumza barabara, tunasubiri fedha Wizara ya Fedha. Hizi fedha zinazokushanywa, tukishakuuza karafuu zikapatikana fedha za kigeni, ndio tunaweza tukafanya hayo, tukatatua matatizo yetu. Leo zikipelekwa Mombasa, matatizo yale hayawezi kutatuka, kwa sababu watakaofaidika ni wale ambao wamepeleka karafuu zile Mombasa. Nyie mtafaidika na nini? Mtafaidika akina mama, akina baba, mtafaidika? Tuone kwamba sasa imani yetu ni moja. Nataka niwape mfano. Sasa hivi kila mwezi Tuna serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi inawalipa wazee shilingi 50,000. Serikali, pigeni makofi. Emirates, Emirates, piga kofi. Pigeni makofi ndugu zangu. Juzi nilikuwa Tumbe. Wenzangu watakuwa mashahidi nilikuwa naendelea na ziara. Wazee waliniambia tupelekee salamu kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jambo kubwa ambalo amelifanya. Na alituambia mbele ya waandishi wa habari kwamba yeye amezaa watoto 8, hajadirikipo mtoto wake hata mmoja akamletea 10, 20, 30, 40, 50, akamwambia nenda katumie. Haijatokea hapo. Lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi kila mwisho wa mwezi anamletea shilingi 50,000. Pigeni makofi. Mheshimiwa Amani alikuwa anauliza dogo hilo.
Ah, sio dogo. Si dogo kabisa.
50,000 kila mwezi analetewa na rais. Na wale wazee ni wa Zanzibar nzima, sio hapa Kinyasini tu wala Kaskazini Pemba, Zanzibar nzima. Wazee wale ni wengi sana. Ndugu zangu, ina maana kwamba serikali inayochukua wajibu wake kuwasaidia wananchi, na hili nataka niwathibitishie, hakuna serikali yoyote duniani ambayo imefanya hivyo. Ni Zanzibar peke yake mpaka sasa. Lakini serikali inalipa kaya maskini. Serikali inawalipa wananchi kaya maskini, wanalipwa fedha taslim kila mwisho wa mwezi. Sasa hivi wale ambao wanafanya kazi na wale ambao wanalipwa kwa umaskini wanalipwa fedha zile zinatoka serikalini. Ndugu zangu, wengine wanasema kuna Freemason. Sio kweli. Zile fedha zinatoka hazina, zinatolewa, zinapelekwa TASAF. Zikishakupelekwa TASAF zinakuja zake, wanalipwa wananchi. Tumeelewana vizuri jamani? Tumeelewana vizuri? Na wafahamisha ya watwange kwenye vichwa, muone athari ambayo tunaweza tukaipata, jambo ambalo kama karafuu zikichukuliwa zikipeleka Mombasa, athari yake ni kubwa. Athari yake ni kubwa. Nakumbushwa pia kuna shilingi 5,000 ya wazee ambayo kila mwezi wanaipata wale ambao hawajafikia umri wa miaka 70. Ndugu zangu, mupewe nini tena mnalolitaka? Mnataka nini tena? Ana vizuri. Kwa sababu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo tunapozichukua karafuu tukashirikiana na wahujumu uchumi, wakaja kwenye majumba, unawaambia karafuu chukua pale, usiku njoo hapa, wanagonga, wanakwenda zao, wanazipeleka Mombasa. Faida yako wewe unafaidika na nini? Kakaangu wale anasema kuna watu ni maskini, hapo wataongeza maskini, watazidisha utajiri hapo. Kuweni macho na wafumbua macho wale watu ambao wanapeleka magendo, wanawaibia nyie wananchi. Mujue kwamba mnaporwa uchumi wenu, na fedha zile kama zilikuwa ziende serikalini, ina maana zinakosekana. Kwa hiyo kuna mambo yatakosekana. Msikubali kuporwa uchumi wenu. Wanaporwa Wazanzibari, mnaporwa wana Kinyasini, mnaporwa nyinyi. Kinyasini oye! Mmefahamu lakini mmenielewa? Kama mmenielewa niwashukuru. Aliyekuwa hajaelewa akashirikiana na wahujumu uchumi, muko karibu na ZAECA hapo, tutawashughulikia. Hamkubadilika, mtabadilishwa. Dunia sasa haisubiri, wakati ni ukuta, ukienda umeenda. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Nachukua fursa hii kuwashukuru sana sana. Niwashukuru pia waandishi wangu wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Niwashukuru sana akina mama na akina baba. Niwashukuru wale wote ambao tumeshirikiana nanyi katika ziara hii. Katibu mkuu pia nakushukuru na wewe kwa kusababisha kupata mawasiliano kwa afisa mdhamini elimu. Nikushukuru sana, lakini niwashukuru wale wote ambao wameshiriki katika kikao hichi. Mkawe mabalozi wazuri. Mkawe mabalozi wazuri wa kwenda kueleza yale ambayo tumeyaeleza na athari pia ya matendo ambayo yanaweza yakaathiri uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi ukitetereka, ndugu zangu, tutapata shida. Lakini nilisahau jambo kubwa sana, naomba muwe na subra.
Kuna jambo kubwa ambalo mnafanyiwa hapo katika eneo letu la Kinyasini. Ametokea mfanya biashara ambaye ameamua kuteremsha bei ya mapembe, lakini sukari, unga, sabuni pamoja na nondo. Tumeelewana vizuri? Tumekuta amekuja kwa nia safi na ameletwa na Mheshimiwa Rais na amekuja kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Eneo la Kinyasini pale lile ghala linalojengwa, mchele sasa tutakuwa hatununui kama bei ile ambayo tulikuwa tunanunua. Tumeelewana vizuri? Pembe lilikuwa linauzwa 150,000, 130,000, au sio? Yeye anauza 102,000 na utachukua pale. Sasa ole wao wale wanuminumi wafanya biashara waliokuwa hawapendelei mema Zanzibar. Kwa sasa lazima wafike pahali wajue nini kinachotakiwa na serikali hii. Kwa hiyo kama pembe utalichukua pale 102,000, wewe mwenyewe ina maana hutouza bei ile ambayo sasa inauzwa. Watu wamefika pahali wanauza kilo ya pembe mpaka 2700. Hatari sana hiyo. Na hao ni wafanyabiashara, sio serikali. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo tuendelee kumpa mashirikiano, tushirikiane naye na vijana watapata ajira, kwa sababu atatoka na meli moja kwa moja kutoka nchi za nje mpaka Mombasa. Mombasa itaingia meli Wete, vijana watapata kazi, wenye magari watapata kazi, na waliokuwa hawana kazi watapata kazi, ndugu zangu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanalalamika, kazi zitakuwepo pale. Subra ndio muhimu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.